Luteni Jenerali Igor Kirillov ambaye alikuwa ameambatana na msaidizi wake wameuawa jana Jumanne katika shambulio la mauaji lililotekelezwa na Ukraine. Maofisa hao walikuwa viongozi wa juu wa kitengo cha silaha za nyuklia, Kibailojia na kemikali nchini Russia. Kirillov alikuwa kamanda wa kikosi cha jeshi la Russia kilichokuwa kinajihusisha na kuratibu kinga dhidi ya mashambulizi ya silaha za nyuklia, Kibailojia na kemikali kwa wanajeshi na raia wa Russia, silaha ambazo zinadaiwa kuwa zilikuwa zinatumiwa na vikosi vya Ukraine. Igor Kirillov alitumia miaka mingi kufanya upelelezi wa matukio yanayohusisha matumizi ya silaha za nyuklia, Kibailojia na kemikali dhidi ya raia na wananchi wa Russia. Pia alikuwa miongoni mwa vinara wa upelelezi wa matukio ya aina hiyo ndani ya jeshi la Russia. Enzi za uhai wake na katika kipindi cha miaka yake ya utumishi ndani ya jeshi la Russia, Kirillov alifanya uwasilishaji wa matukio 40 yanayohusisha na silaha za aina hiyo tangu ateuliwe kuongoza kitengo hicho nyeti nchini Russia. Pia amekuwa akitumiwa na vyombo vya habari nchini Russia kutoa tathmini yake juu ya matukio ya aina hiyo. Kwa mujibu wa tovuti ya Russian Today, kutokana na weledi wake kwenye kazi yake, Kirillov alijikuta akiwa mwathirika wa kuzushiwa taarifa na kashfa za matumizi ya silaha za nyuklia, Kibailojia na kemikali dhidi ya vikosi vya Ukraine katika vita inayoendelea katika mataifa hayo. Miongoni mwa waliosimama kidete kumtuhumu kujihusisha na matukio ya aina hiyo ni mataifa ya Magharibi ikiwemo Marekani na Uingereza ambazo zimemwekea vikwazo hadi sasa. Kati ya maeneo ambayo Kirillov anatajwa kuwa alihusika katika mashambulizi ya kutumia kemikali ni pamoja na nchini Syria, ambapo rais wa Marekani wakati huo Barack Obama aliituhumu Russia kutumia silaha za kemikali dhidi ya raia wa taifa hilo. Kutokana na kuibuka kwa tuhuma hizo mwaka 2013, uongozi wa Syria chini ya rais wa taifa hilo Bashar al-Assad uliamua kuchukua uamuzi mgumu wa kuharibu miundombinu na hifadhi za makombora yaliyodaiwa kutumia kemikali nchini humo. Pamoja na kuchukua hatua hiyo, mataifa ya Magharibi yaliendelea kuandama utawala wa Rais Assad na kudai kwamba utawala wake haujatimiza matakwa ya Marekani dhidi ya matumizi ya silaha hizo ambazo ilidai zimetolewa na Russia kwa vikosi vya jeshi la Syria. Wakati huo huo, Russia iliibuka na kudai kwamba makundi ya waasi yalikuwa yakiibuka kwa lengo la kuipindua serikali ya Syria madarakani na kudai kwamba makundi hayo yanapokea ufadhili wa silaha na mbinu za kivita kutoka nchini Marekani. Wakati huo huo, Russia ilikuwa inaamini kwamba shirika la kuzuia matumizi ya silaha za kemikali, yani OPCW, ambalo ndio lina mamlaka ya kufuatilia matumizi ya silaha hizo, lilipojaribu kufanya uchunguzi wa kuibua ukweli wa tuhuma hizo, liliishia kutishiwa na Marekani na mataifa mengine ya Magharibi. Nanukuu, Syria ilitaka shirika la OPCW lipeleke wataalamu wake kwenda kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na tuhuma za matumizi ya silaha za nyuklia nchini humo. Hata hivyo, liliishia kutishiwa kwamba maofisa hao wakiingia nchini Syria hawatakuwa salama, alisema Kirillov alipotoa ripoti ya uchunguzi wake kuhusiana na tuhuma hizo dhidi ya Russia mwaka 2018. Mwisho wa kunukuu. Mwaka huo huo, shirika la OPCW lilikumbana na pigo jingine ambalo linatajwa kuwa pigo kubwa zaidi baada ya kutuma wataalamu wake kwenda kufanya uchunguzi wa matumizi ya kemikali katika jiji la Duma. Kwa mujibu wa watoa taarifa wa ndani, wanadai kwamba uongozi wa juu wa shirika hilo uliharibu taarifa zote zilizokusanywa na wataalamu walioenda eneo la tukio, kisha tuhuma hizo ukadondoshewa utawala wa Rais Assad. Mwaka 2019, Kirillov alitoa taarifa kwamba vikosi vya Russia vilifanya vipimo zaidi ya 100 vya uchunguzi wa kina wa tuhuma za matumizi ya silaha za kemikali nchini Syria, ikiwa ni sehemu ya majukumu yao nchini humo. Suala la pili linalotajwa kusababisha Ukraine kumuua Kirillov na msaidizi wake ni kisa cha sumu cha Novichok ambacho mwaka 2018 aliyekuwa jasusi wa Russia nchini Uingereza kisha akalisaliti taifa hilo aliugua taabani na binti yake wakiwa mjini Salisbury nchini Uingereza. Vyombo vya habari vya London na mataifa ya Magharibi viliibua na kuzusha taarifa na kurusha mpira huo na kudai kwamba walikuwa wamepewa kemikali yenye sumu ambayo imetengenezwa na vikosi vya jeshi la Russia. Hata hivyo, raia wa Uingereza ndio walitajwa kuhusika na tukio hilo na Kirillov aliitwa kuingilia kati na kufanya uchunguzi wa ukweli wa madai ya kutumiwa kwa sumu aina ya Novichok inayotengenezwa nchini Russia. Katika uchunguzi wake, Kirillov alibaini kwamba hata mataifa ya Magharibi, hususan Uingereza, yana silaha za kemikali ambazo zinatengenezwa kwa muonekano wa sumu ya Novichok na zinazoua kwa haraka. Uwasilishaji wa majibu hayo ya Kirillov mwaka 2018 ulihudhuriwa na baadhi ya wakemia na wanasayansi kutoka Marekani na washirika wake na kuthibitisha hilo. Mwanasayansi anayeitwa Vili Mirzayanov anayeishi nchini Marekani alikuwa wa kwanza kuthibitisha kuwa Marekani na mataifa ya Ulaya nayo yana sumu ya aina hiyo. Jambo lingine linalotajwa kumponza Kirillov ni mpango wa Marekani kujenga maabara ya silaha za kibiolojia nchini Ukraine, ambapo Kirillov alifanya uchunguzi mwaka 2022 na kubaini kwamba kuna mradi wa ujenzi wa maabara hiyo nchini Ukraine inayoratibiwa na taifa la Marekani. Katika ripoti yake, Kirillov alieleza ikulu ya Kremlin kwamba mpango huo umeshaanza kutekelezwa, ambapo vikosi vya jeshi na wataalamu kutoka nchini Marekani vinaendelea na shughuli za utengenezaji wa vimelea vyenye sumu katika maabara hizo kwa ajili ya kutumiwa dhidi ya vikosi vya Russia. Kirillov alienda mbali zaidi na kudai kwamba Marekani iliondoa sampuli za vimelea hivyo zaidi ya 16,000 nchini Ukraine baada ya kubaini kwamba Russia imeshtukia mchezo huo, huku vielelezo vingine vikiharibiwa. Hata hivyo, baadhi ya matilio yaliyotumika kuvitengeneza yalikutwa eneo ilipokuwa maabara hiyo. Suala la nne linalodhaniwa kuchangia shambulizi la maofisa hao ni pamoja na Uingereza kuwawekea vikwazo yeye na maofisa wote walioko chini ya kitengo chake kwa tuhuma kwamba kikosi chake kilikuwa kikitumia silaha za kemikali dhidi ya vikosi vya Ukraine katika mzozo unaoendelea. Hata hivyo, Russia imekuwa ikikanusha madai hayo ya Uingereza na kusisitiza kuwa ilishaharibu miundombinu ya utengenezaji wa kemikali hizo tangu mwaka 2017. Wakati huo huo, kikosi cha ulinzi cha taifa cha Ukraine SBU kilitangaza kumfungulia kesi Kirillov saa chache kabla ya kutekeleza mauaji dhidi yake. Mauaji ya maofisa hao wa juu wa jeshi la Russia yametajwa kama tukio la kigaidi. Hiyo ni kwa sababu Kirillov alitumia miaka mingi kufanya upelelezi na uchunguzi wa matukio mengi huku akianika uovu unaofanywa na mataifa ya Magharibi na Marekani, kama alivyonukuliwa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia, Maria Zakharova. Namnukuu, alifanya kazi bila hofu ya aina yoyote, hakuficha chochote kuhusiana na mtu yoyote, na muda wote aliambatana na msaidizi wake. Walifanya kazi kwa ajili ya kuitumikia Russia na kusimamia ukweli, amesema Zakharova. Wakati Zakharova akitoa kauli hiyo, rais mstaafu wa Russia Dmitry Medvedev amesema kitendo cha Ukraine kumuua ofisa huyo kinalenga kufuta machozi yake dhidi ya yale yanayoendelea katika jumuiya ya kujilinda ya NATO dhidi ya taifa hilo. Kupitia ujumbe aliyouandika kwenye mtandao wa Telegram, Medvedev ambaye kwa sasa anahudumu kama mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Russia amemuelezea Kirillov kama mwanajeshi mahiri, mzalendo wa Russia na mwaminifu kwa kazi yake. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kuhusiana na mkasa huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.